Ulikuwa unajua kwamba mume wako ana date naye?
Najua.
Unajua kwamba ni mjamzito pia?
Najua.
Labda kwa upande wako wewe alikusumbui vyovyote kwa namna yote?
Halinisumbui.
Okay.
Eh.
Labda ni kwa nini hausumbuki? Maybe kuna kitu ambacho ulishajipanga nacho huku.
Jamani, awache kuniuliza maswali.
Okay.
Hayanihusu. Hapana, mimi namwombea mema tu. Mungu amsaidie ajifungue vizuri.
Okay.
Eh.
Lakini pia kuna fununu za watu wanasema sema kwamba Sabrina amepelekwa kule na mume wako ili wewe usijisikie vibaya.
Ni uongo.
Labda wewe unavyohisi ni kwa nini Sabrina yuko huko?
Familia ziko tofauti.
Ambaye analala njaa au mwenye stress na ndoa ni masikini. Yeye mwenyewe ndo anatupeleka kama hivi. Anatupeleka kama hivi, kama unavyoona familia pia. Japokuwa tumeambiwa kwamba mke wake anaumwa, lakini sio kweli, hakuna kweli ndani yake. Maya Bile ole sawa.
Biengeni. Ah.
Mama, mbona angalia huko.
Siko tayari kuhojiwa mimi.
Mbona uko mzuri hivyo?
Asante.
Unajisikiaje baada ya kuolewa, kuishi kwenye ndoa baada ya wiki?
Mimi siko tayari kuhojiwa.
Ni hali gani ambayo unapitia, maybe labda unahisi haikupendezi?
Jamani, siko tayari kuhojiwa.
Hauko tayari kuhojiwa?
Ah.
Labda ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye ndoa ambazo unahisi kabisa mimi hizi Frenxio kwa kweli?
Mimi sitaki. Ni upelelezi tu.
Hapana, sio upelelezi mama. Angalia, wewe ni msanii, wewe ni mke wa msanii mkubwa. Unajua mume wako ni mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa kwetu. Kwa hiyo unapofanya hivyo ni kama vile kuna hali fulani unamkata bwana wako, kwa sababu hichi ni kipindi na kitapanda. Kwa hiyo cha kufanya tu hapa ni kunijibu tu yale maswali ambayo nita nani.
Hapana.
Unasumbuliwa na nini kwa sasa hivi? Maana mume wako alisema ni mgonjwa. Maybe ni mimba, labda kichefuchefu nini. Unajisikiaje?
Niko poa.
Uko poa. Labda ni nini ambacho kinakusumbua ambacho mume wako anasema kwamba mke wangu ni mgonjwa? Labda pengine tumeshamuuliza ndo sababu. Jamani, angalieni mke wa msanii mkubwa. Mke wa msanii mkubwa kabisa hapa kempu anajaribu kunikimbia. Utuambie sasa labda ni nini shida, maybe labda ni kichefuchefu, mimba, labda unajisikiaje?
Nendeni mkamuulize mume wangu yule pale.
Mume wako tumeshaongea naye jamani, mimi si mnaona mke wa msanii Frenxion naye anakimbia. Kijana ananikimbia, mke wake naye ananikimbia. Jamani, huyu ndo mke wa msanii wetu na yeye ananikimbia, mume wake ndo yule naye anakimbia. Na humu ndo mwao jamani, ingia ingia, usijali. Yaani sisi tutamfuata.
Mnifuate lakini sio jibia chochote.
Hamna shida. Maybe labda unajisikiaje baada ya mume wako kuiweka hii picha hapa? Hebu angalia kwanza, yeye tabasamu kwanza kidogo jamani.
Mungu wangu.
Labda unajisikiaje baada ya kuwekwa hapo? Huoni kama kuna karo fulani ana mume kama mume amekaweka? Tukae kwanza chini tupige story.
Nini? Eh? Ni nini baba Amani?
Unajisikia? Baba Amani anakukwaza. Baba Amani, tulia Baba Amani. Labda hebu angalia kwanza ile picha yako. Labda wewe ndo ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimwambia mume wako kwamba jamani tufanye hiki kitu, tuiweke hapa. Ni sababu zipi ambazo labda maybe zilikufanya uweke hiyo picha hapo? Sisi hatuna shida.
Hamre mume wangu.
Mume wake amekataa jamani, eti asiojiwe. Na hivi kweli mke wa msanii mkubwa kama huyu anashindwa kuhojiwa, shida ni nini?
Inawezekana?
Yaani shida ni nini sasa? Unaogopa mic au shida ni nini?
Hapana, siogopi chochote.
Sasa ni nini ambacho kinakufanya ukatae kujibu maswali? Maswali menyewe mepesi.
Mimi sitaki tu.
Sasa tuzungumzie basi kuhusiana na ile picha, tuachane na vingine.
Aka, sitaki.
Haupendi wakati ile picha na wewe upo.
Eh.
Lakini jamani, ile picha ndo nani pale chini imeandikwa? Ni nani ile?
Nelly.
Nelly. Sasa mbona pale kwenye picha unaonekana kidogo kashepu kapo au ni kitenge?
Shepo nayo.
Shepu unayo na unatamba nayo.
Eh.
Labda tuseme kama shepu unayo na unatamba nayo, sasa maybe Ni sababu za kuweka hiyo hapo kwamba uonyeshe baadhi ya watu au maex wa wachomechome roho?
Hapana, mimi nimeiweka tu.
Umeiweka wewe ndo ulimshauri mume wako aiweke au ilikuwa?
Nimshauri aiweke hapo.
Hii tunajua kwamba huku ni sebuleni, maybe labda ni kwa sababu gani isiweke sebuleni ambapo sehemu ambayo watu wanakaa wengi?
Nilitaka tu ikae hapo.
Yaani
Mtu akipita naiona.
mtu akipita anaiona. Yaani hapa inaitwa tuwakomeshe maex.
Yeah.
Labda ni changamoto gani ambazo umeshapitia hapo, lakini pia ni ladha gani ambayo unaiona kwenye ndoa hukuwahi kuiona kabla?
Acha kwa nicheki.
Cheka mama, unenepe, mke wa msanii.
Jamani. Kali ya mwaka. Mimi sitaongea chochote.
Na unalembua vizuri.
Mimi na amani tu.
Una amani kwenye ndoa. Labda ni nini tena ambacho kingine ambacho kinakupa raha sana kukaa ukweni kwako? Je, mazingira ni mazuri?
Ni mazuri, mazingira ni mazuri sana.
Okay.
Nimeyakubali.
Mawifi?
Ni wazuri, wananipenda, mimi nawapenda pia.
Okay. Tutegemee labda mtoto mwezi wa ngapi?
Sijajua.
Okay. Lakini si uliolewa na mimba au hapana? Tuambie tu wako kasiri, hata kwanza nisimame uninongoneze.
Mimi sitakwambia chochote.
Ninongoneze basi mimi mwenyewe. Nadhani mnaona bwana mke wa msanii hapendi kuzungumza sana, lakini kuhusiana na hilo swali tutegemee mwezi wa tatu au wa pili
Jamani.
au wa kwanza.
Hey, sitaki. Sitaki kuzungumza wala sitaki kusema.
Okay. Lakini acha basi tuzungumzie kuhusiana na hili swala la Sabrina. Ulikuwa unajua kwamba mume wako ana date naye?
Najua.
Unajua kwamba ni mjamzito pia?
Najua.
Labda kwa upande wako wewe alikusumbui vyovyote kwa namna yote?
Halinisumbui.
Okay. Labda ni kwa nini hausumbuki? Maybe kuna kitu ambacho ulishajipanga nacho huku.
Jamani, acha kuniuliza maswali.
Okay.
Hayanihusu.
Hayakuhusu. Kwa hiyo wewe kinachokuhusu ni nini? Hebu tuambie kinachokuhusu.
Vinamhusu wenyewe wawili huko. Mimi najali na mume wangu tu hapa, nikae na mume wangu anipe furaha. Niishi na familia yangu hapa vizuri basi.
Okay.
Sijui Sabrina, sijui nani huko vinamhusu peke yake, havinihusu mimi.
Lakini unampenda au unamwombea vizuri? Maana tukiangalia sana mambanda wengi huwa hawaombeani mema.
Hapana, mimi namwombea mema tu. Mungu amsaidie ajifungue vizuri.
Okay. Lakini pia kuna fununu za watu wanasema sema kwamba Sabrina amepelekwa kule na mume wako ili wewe usijisikie vibaya.
Ni uongo.
Labda wewe unavyohisi ni kwa nini Sabrina yuko huko?
Familia ziko tofauti.
Ziko tofauti kivipi sasa?
Sitaki kuongea. Niko mpelelezi. Wewe niko na chimba chimba tu.
Tuambie.
Sitaki. Kwa sababu nipigwe makofi.
Kwa hiyo wewe ndo bi mkubwa.
Ndo bi mkubwa hii.
Yaani wewe ndo wa kwanza.
Ndo wa kwanza.
Labda tunajua kwamba wasanii wengi au watu wengi sana wanandoa wakishaingia kwenye ndoa huwa mara nyingi huwa wanaoaoa hasa vijana na kutongoza tongoza. Hiyo kwako wewe unaichukulia?
Ni mwanaume.
Okay. Kwa hiyo akikuletea
Ni sawa tu.
yani ni sawa tu aoe.
Si ni mwanaume.
Kwa hiyo akitongoza huko akikuletea mwanamke mwingine akileta mimba,
Baya, sio vibaya, ni mwanaume.
mnaanzaje kusema hivyo afu tusikie mnabenga?
Hapana.
Labda mimi naomba niku challenge kidogo. Are you ready? Uko tayari?
Siko tayari.
Hili swali huwa ninawauliza wanawake wengi ambao ndoa zimewashinda, afu nikiwauliza wanasema hapana. Vipi kuhusu wewe?
Jamani. Mimi amenishinda. Mimi sitaki kujibu chochote hapa. Kwanza
Yaani hili swali huwa nawauliza wanandoa wengi, yaani watu ambao wameshindwa ndoa, wanawake wengi walioshindwa ndoa. Nikiwauliza hili swali wanasema hapana. Vipi kuhusu?
sijashindwa sasa. Mimi siwezi nikajua. Mimi sijashindwa. Bado naipenda ndoa yangu.
Okay. Mama Muya bwana, kama ulivyomsikia, na mimi sina baya, sina yana. Surprise naona imekamilika na wewe mwenyewe umeenjoy. Kama umeenjoy surprise yangu, hakikisha una subscribe, like, comment. Pia share kwa wapendao. Nyuma kamera niko na Mr. HD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma, lakini mimi ni G Glory G na hapa ni Drama TV Online. Bye bye.